All rise.
You may be seated.
Thank you, Your Honor.
Thank you, Bailiff.
Fine, I hope you are good. As always.
Thank you.
Yeah.
See you your answer.
So thank you, Honorable Judge. Today we are in court case number 141109546 and on invasion, Honorable Judge. So, Your Honor, this case is, we have Jackie Joy, the plaintiff, step forward, and Veronica Nyakundi, step forward, please. So, Your Honor, Ms. Joy here claims that Mrs. Nyakundi has invaded her privacy by taking her car and some of her household items away contrary to their signed agreement. And that's all, Honorable Judge.
Okay, thank you, bailiff. I appreciate you. Let's get it on. Good day, court.
Good day.
Thank you. Kindly, Madam Joy, let's get to know you a little more. What's your name? Oh, well, we already have your name. Your name is Miss Joy. Tell us a little about yourself.
Thank you, Your Honor. My name is Jackie Joy. I live in Ruaka. I'm a businesswoman and a single mother to two beautiful kids.
Oh, you got.
Hehe.
Oh, order, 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 please. Madam, Goja, Goja, we're just having an introduction. Are you doubting?
Unaambia koti uko na pesa yangu? Eh?
Order, order, madam, madam.
Hey, order, please, come down, come down.
Calm down. Kindly, let's just get to understand what the case is all about. Then you'll have a chance to tell us what you want to tell us. Sasa, we Miss Joy, uko na watoto wawili?
Yes, I have two beautiful kids.
Yeah, our kids are ever beautiful, I tell you.
Beautiful, yeah.
Yes, mine are more beautiful, Your Honor.
Even mine.
Yeah. I'm sorry, I don't want I don't make me say something, but all mothers believe their kids are beautiful.
Even mine, I beautiful. See, of course.
Afande.
Yes. You're forgetting.
Sa, mimi sikusema wako si beautiful.
Oh.
Mimi nasema kila mzazi aamini wake ni warembo, sio?
Thank you, Honor.
Mimi wangu pia ni warembo kuliko wako, sababu ni wangu.
Eh?
Mimi ni kwangu.
Oh.
That's not the story. That's not the issue. Let's have her telling. Yes, Madam Joy with her beautiful kids. Sasa kwa hivyo watuambia, where you're a single mother?
Yes, I'm a single mother.
What do you do for a living?
I work with an NGO. I'm an independent woman.
Oh, you work with an NGO.
Yes.
You're an independent woman.
Yes.
When you say independent woman, what does that mean?
I always pay my bills on time. I pay my rent and everything in my house.
That's what makes an independent woman.
Yes.
Hey, unaambia koti uko na pesa yangu wewe? Nashinda.
Madam, tafadhali, tafadhali. Wacha tumjue tu, tunamuuliza maisha yake.
Unamuuliza maisha, anasema yeye ni single lakini asemi ako na deni yangu.
Order, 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 order. Natupa hii kesi yako.
Hey, order, order, please, order, please.
Natupa hii kesi.
Order.
Sijauliza mambo kuhusu kesi, nimemuuliza tu atuambie ni nani.
Huyu mwanamke ana bibi.
Kwa hivyo order, na wewe pia ngoja. Msiwe mlima hivyo. Twendeni taratibu tafadhali, tuelewane wote. Si wote kwa hii kesi tungependa koti tungependa kuwaelewa vizuri. So independent woman means somebody who pays her bills on time.
Yes, Your Honor.
And that independent woman, I thought it means that nobody's paying your bills, you do your thing.
Yes, I pay my own bills and on time.
And on time. That is what independence is all about.
Yes, Your Honor. Yes.
Okay. Give us a little background of yourself. Where did you go to college? How long have you been living? Where you live? How long have you known her?
So, Your Honor, I went to college in St. Peter's.
Okay.
Yes, I studied accounts.
Okay.
Yeah, I live in Ruaka in a 2-bedroom house.
Right. You told us Ruaka, two-bedroom house was it's a little specification you didn't point out, okay?
Yes. Yes. And my rent is 45,000.
Oh, wow, okay, sawa, sawa, nimekusikia.
Yes.
Okay, sawa. Madam.
Over 45.
Order, order, madam, madam. Naona uko na mengi ya kutuambia, hebu tuambie.
Ananidharau sana huyu. She don't know me.
Order. Si hii kesi niwapatie mtoke naye nje mwende mkadecide, mkajifanyie.
Bwana Judge, hebu kwanza amesema single brother sijui nini, hebu aambie hii koti ako na pesa yangu ngapi?
Order, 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 order. Tafadhali order. Nikisema order tafadhali tusikizane. Nikisema order you have to listen. Na kuomba utueleze wewe ni nani. Single mother na everything, that's none of your problem.
Aha.
Now tell us who you are. Introduce yourself. Na kuomba tu tuambie ni nani.
Okay. Ndio. Mimi hapa unaniona naitwa Veronica Nyakundi. Na huyo Nyakundi ndio mume wangu. Naishi Ruaka. Nyumba yangu Iko tu hapo karibu na Two Rivers. Hapo hiyo nyumba kubwa hapo. Na mimi nimejenga hapo, ni mimi nimejenga, si ya kukomboa. Na nikwambie, mimi pia ni business woman mkubwa sana.
Oh, you're a businesswoman.
Yes, mkubwa.
You are a mother as well.
Ndio.
Why are you lying? You're not a businesswoman.
Order, order, please, please. We are not here to do.
This woman here is a housewife.
Order, please, please, Joy, please. We are not here to do a truth test. We just, well, let her tell us who she is. Even if she says she comes from space.
But she's a housewife. That's why she's like this.
Are you in competition with her? Do you have any heart in because she's a...
No, I have no problem with such a woman, no.
Then, hold it.
But in court, people don't lie.
Hold it. You have a lot to tell us about yourself, so don't tell us about her. Tafadhali. Madam Nyakundi.
Nauliza, business mambo yangu inakuhusu nini wewe? Na by the way,
Veronica, tafadhali, oh, tafadhali twende tuwe pamoja, tuna mtaratara.
Yeah.
Design, lazima mtuelewane. Otherwise hii koti itakuwa tu another marketplace where everybody is selling their own. Kwa hivyo tafadhali tuwe na heshima ya koti, tueleze we ni nani, hata hujajiintroduce. We ni nani Veronica, unafanya biashara, umeolewa, uko na watoto wangapi?
kama vile nilikuwa nimekuelezea hapo, mimi nimeolewa na Mr. Nyakundi, yeye ndio CEO wa Nairobi Hospital, na niko na watoto wanne, very beautiful kids, vijana wawili, wasichana wawili. Kijana wangu mmoja ako America as we speak, msichana wangu anasomea Utalii College, na huyo mwingine anasomea hapa Alliance, hapa tu karibu tu hapa Alliance.
Your Honor, she's lying.
Oh, okay.
She doesn't have any kid in America. She's lying.
Order, order, order. You see, excuse me, excuse
Lying.
Can you
me, excuse me, excuse me. Let's get to understanding. Those are overheads we.
do you even, she doesn't even know.
So you are calling me a liar?
Order!
Can we have some order here, kindly? Madam, can you calm down?
It's not important whether she's telling the truth or not, whether she has kids there or she's sending you there to study. It's important. These are just some minor overheads of the case. We just get an introduction. When it comes about you paying for whatever she wants you to pay, then that's where the case lies. Na hapo sasa ndio utasema adanganya ama adanganya.
But Your Honor, kama anadanganya kuhusu watoto wake, si pia atadanganya kuhusu hii kesi yetu.
Unajua ameleta hapa, amekuleta hapa juu wewe ulidanganya na wewe umekuja kupingana naye hapa sababu uamini amedanganya. Tukifika pale penye pana kusaidia, hii haikusaidii chochote ama kusaidia.
But you're
Ako na watoto 10, wote wanafanya waone, wote wanaishi White House. Does it help you?
Yes. Actually, she has 10 kids.
Eh?
It doesn't matter. It doesn't matter. Are you the father or the mother?
No, I'm not, but
Then irrelevant. Forget about it.
Na nikwambie bwana judge,
Order, order tafadhali. Order. Ndo take recess ama niwatume mahali mwende mpumzike, mfikirie ama hii kesi tutaifanya.
mimi huyu mwanamke ako na kisirani na mimi, ananionea wivu.
Order please. Order please. So, Miss Nyakundi, umejiintroduce, you have kids. I don't need to know all the details about your kids in America and all that. I just wanted tukujue wewe ni nani, kukufahamu tu, hiyo ndio tuliomba. Okay? So you're married to Mr. Nyakundi, who happens to work.
Nairobi Hospital.
Okay.
He's the CEO there.
Okay.
Na mimi na run business zote zile tumeweka huko. Tuna import vitu from China, Dubai, kila mahali. Tunaleta ndio tunauza. So business zangu ni mingi, sina time ya kushinda kuenda hapa sijui nini.
Okay. Ni kweli huna time. Sasa, that's good. So, how did you get to know each other? Or she's a neighbor?
she's my neighbor, yes. And that's why I'm telling you she's lying.
So,
We live in Ruaka.
well, I just asked. I don't know why we're having a problem here. Oh, dear God. Did you tell me you went to college?
Yes, I went to her.
And all you ever learned in college was accounts.
Yes.
Yeah, I can tell that. I can tell that. In life, sometimes you don't only learn what you go to do in college. You learn how to live with people. I just asked you a very specific question. How do you know each other? I didn't ask you how much you know about her. I just asked you how you know each other.
She's my neighbor, Your Honor.
Thank you. What kind of neighborhood? Like, what the distance and how did you get to know each other? Unajua hata mimi na majirani lakini sikusema tunajuana, wengine hata siwaongeleshi.
Actually, tulijuana through house girl. Nilimwambia nitafutie house girl.
Kwani ni agent wa house girls?
No, you can see her. Lazima ajuane na ma house girl.
Wow. Okay.
Bwana Judge, mheshimiwa,
Order, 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 please. Tulisema one person at a time. Utakuwa na time yako yote ya kuongea. If you don't, order, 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 please.
huyu mwanamke anadanganya.
If you don't give each other time to talk, please.
Kindly, please.
Unajua nimesikia ni Mkisii and I don't want to say anything about that, but anyway.
Na usikae ni kama unaweza tupiga sisi wote hapa. Yeah? You getting, you know. Calm down.
Kwa hiyo amekuweka baridi.
Hata kama eh? Ah, niko sawa, niko sawa.
Uko sawa?
Hii siwezi shtuka.
Unajua ndio serikali ukiingia baridi itaharibu.
No.
So Joy, that's how you came to know Miss Veronica here, Miss Nyakundi.
Yes. Yes, Your Honor.
So, well, your telling is not so like articulate because I don't know whether because somebody looks how they look like or they dress the way they dress. Ukuje tu mwambie, "Oh, I'm looking for house girl." Kuna sababu at least mliweza kusalimiana, pengine sababu nyinyi majirani mlijuana vipi?
Okay, Your Honor, ako na rafiki kwa plot yenye naishi. So anatembeanga yeah, kwa apartment.
Unaishi kwa apartment ama plot?
Actually sasa huyu nilimuona akija kwa huyo rafiki yangu, like my neighbor mali ninaishi.
Kwa hivyo, oh, yani jirani wa jirani yako ama jirani yako ni jirani wake?
Okay, apartment zetu zinapakana.
Okay.
But not the same apartment. She's just a neighbor.
She's in apartment, but she says she's got her own built home.
That's why she's lying.
Okay. I remember you like that line thing.
Lying.
I forgot that line. So your neighbors, let's leave it at that. How you live, whatever the structures.
Yes. Yes.
Yeah.
So she came to visit my neighbor.
Yes.
And actually mi nikaona anakaa tu house girl. So I approached that neighbor nikamwambia, I need a house girl.
Oh, wow. Na huyo amekuja unaona aweza kwa house girl yako.
Na huyo amekuja. Yes, actually, yeah.
Aweza kulelea watoto wako.
Yeah.
And then
And she's just an idle, so idle woman. That's why nikafikiria labda
why are you going on her specifics? Tafadhali tuambie tu you thought she could help. Either she would have been the house girl or she could get you one.
angekuwa, I wanted her to be my house girl. She looked like
Oh, okay.
Ah, no.
And then she was told about you. You told she was told about you.
yes.
And how did she respond to that?
Hivyo tu vile unamuona.
Ay.
Miss Nyakundi.
Yes, mheshimiwa. Mimi nikisema huyu mwanamke hapa sijui nimuite, sijui.
Tafadhali, tafadhali, Miss Nyakundi, Miss Nyakundi, Mrs. Nyakundi.
Okay.
Tafadhali, hebu ngoja, ngoja, ngoja.
Ah.
Si kwa ubaya lakini nimeona kwa nini walifikiri unaweza kuwa house girl. Tuliza kidogo. Tuko kortini, tuwe tuna nidhamu kidogo ya kortini. Tusimame tu tuko kortini tafadhali.
Yeah, just relax. Yeah.
Don't be so strict, eh? Uko na too much of, you know.
Yeah, si ndio nilikuwa nakuelezea saa zile, unajua?
Relax. Tuko mahali, patia koti heshima. Ukiangalia tuko mahali we present the nation.
Yes.
Sawa, sawa mheshimiwa.
Yes, basi.
Basi hivyo.
Vuta pumzi. Uko sawa?
Mheshimiwa.
Urui tuache. Omota tukue tu tuko
Yeah.
Oh, okay.
kortini. Okay.
Yes.
Mheshimiwa, huyu mwanamke hapa ananionea wivu kwa sababu mimi
Naam. Mimi order, order tafadhali tuende tu, si tulisema tuende na system vile tulipanga. Nimekuuliza mlijuanaje, ulimjuaje?
She's about to lie.
Order, no. Didn't you have your time to tell? Please, can you erase that word lying in your mind? It's all about lying.
Yes.
Kila kitu wewe a lie. Excuse me, I'm the judge. Is that a lie?
Tell him.
She's so much into lying. You might even tell her, say I'm lying here.
Yeah.
Anyway, please, let her tell her side. It doesn't matter whether it's true. I'll know where the truth lies, what I'm looking for. Yes, tafadhali, Veronica, thank you for trying to be more in conduct. Ehe, tueleze sasa.
Huyu
Tafadhali, you looking at her with all those, more, this
nashindwa hata niseme nini mheshimiwa, kwa sababu anasema anashinda kusema oh I'm lying, oh I'm lying.
basi kwa hivyo tukucancel hii kesi tuende nyumbani.
Kweli yeye ndiye anaishi, kweli tunaishi na yeye kwa nyumba yangu?
Umeadapt your line sasa. Order, order.
Ha.
Usiende usiadapt your line. I'm tired of this. Msikuwe na monotonous ya kitu line line. Akiwachilia unaichukua. Mimi nakuuliza mwajuana vipi?
Huyu mimi nilimjua through huko kwa Kwa mtaa tu.
Kwa hivyo mlikuwa unapiga naye mtaa?
Mi nilikuwa nikipaka gari yangu, ndio nikaangalia nikaona mwingine ako tu hapo anajaribu kukuja kuanza kung'ang'ana na mimi. So nikashuka, anajaribu kuanza kuoneshana like mimi sifai kupark hapo, na mimi parking yangu inakuanga pale inakuwa imeandikwa preserved.
Ah, kivipi?
Okay.
Okay. There's something I want us to understand. Wewe umetuambia uko na nyumba yako pale karibu tu river. Umeijenga mwenyewe. Lakini uko na reserve kwa boma yako.
Sasa tulikuwa nimeenda for my business.
Oh, so where was this? Mlikutana wapi? Mtu sema nilikuwa nimeenda kwa business premises yangu, niko parking yangu reserve, tukakuwa tukapatana na huyu.
Nini exactly?
Na pengine alikuwa customer, ukawa muungwana, ukamwambia haya, endelea kupark. Wala sivyo, mi boma yangu, hata birthday yangu najiandikianga invitation card na ni birthday yake. Unaweza tuambia, tueleze tu.
Yaona hata hajasema ni kupark nini kwa sababu it's not a car.
It's a anapark nini?
What was she?
She doesn't have a car. Alisema ni nini alikuwa, I don't know, maybe a bicycle.
So what was she parking? No, you know because you are there with her. Si mlikuwa naye hapo. Kwa hivyo huwezi sema you don't know.
Aseme reserve ni ya nini, sijui nini parking.
Na hiyo reserve mlikuwa mna reserve wapi?
What were you parking? Sijui, ndio nashangaa. Huyu ana gari huyu.
Mimi nakuanga na business yangu pale Two Rivers kubwa sana.
What car do you drive?
Sasa order, order, people, people, people. Oh, this order.
Ana drive car gani?
Order, order.
Tafadhali. I wish I would put this on your head instead of You people need some senses Muhammad in your heads. We are not here to weigh out status and everything. First of all, I've just been looking at your affidavits. We are talking about a fridge. And you people, you're talking all that big and all that. Tafadhali, to humble, tukae tuko tu na maisha yetu, even if you live in space, it doesn't matter to this court. Si tunataka kutafuta ukweli wa maneno, right? Kwa hivyo ana gari, hana gari, aendesha Rolls Royce, aendesha pikipiki, ni yake. Kwa hivyo uongo huo mwingi umeuona, wewe hold now, sio? We naye huo una gari hauna, mimi sikukuuliza yote. Ungesema tu mama ni encounter hivi. Unaona? Akuwa ni State House mlikuwa mmeenda kupark, that's none of my business. You just tell me how you met. Sikuuliza magari zenu za juana. Ushaona? Ungesema tulimeet na huyu mama kwa parking and that's it. Akanisalimia, sikujibu ama unaona? Easy. Tafadhali, so basic introduction. Imagine people wasting my time. Already 15 minutes on introduction. Hata hatujaingilia ni zaitwa nitty-gritty. Please.
Samahani mheshimiwa.
Let's be precise. Tufanye kesi tu tumalize tafadhali. Niambie mlikutana vipi? I just want to know mlianza vipi, where the genesis of the relation to end up where we are.
Okay. Mheshimiwa, mi niko na business yangu huko Ruaka
Okay.
na nilikuwa tu nimeenda kupark. Sasa naona huyu anakuja kuanza kutaka ni kama mimi sifai kupaka hapo, na hii kagari kake ni kadogo kanakaa kadudu, anashinda kubishana na mimi yangu ni Prado. Mimi hata nashindwa, hata nilishindwa sasa mpaka nikamwangalia namuuliza ni nini mbaya. Sasa ndiye akakuja kuanza kunyenyekea ananiambia, oh, nakujua nakujua. Hapo ndio mimi nilimjulia Your Honor. Otherwise mimi hata sikuwa nikimjua before.
So how did you get to start talking to each other? Si siku hiyo, how did you get to ndio mfike hata mahali pa kunini?
Sasa wakati tulipatana hapo kwa parking, my honor, hapo sasa ndio tuliongea na tukakuja kujuana, kumbe hata tunatoka karibu, sisi ni majirani.
Oh, nyinyi ni majirani.
Ndio.
Okay. Okay. And ukamwambia what you do.
Sasa ndio tukaanza sasa hapo.
So you might say you're busy. It's good it's from your side, and I believe she's busy with her side. So, madam, I see you know you dispute your meeting, but it's okay. So ulipoitisha house girl uliambiwa nini?
Yes, Your Honor, vile ni
Lakini huyu rafiki yako ama rafiki yenu hakukuambia huyu mama hata ukimwona kaa hivyo na boma yake ameoleka, si house girl?
later ndio kweli aliniambia
Licha ya nini? Si mtu anakuambianga tu hapo.
she didn't.
Tunaweza kutana naye nikwambie, siambie huyu jamaa nyeusi atutafutie kabangi ama mahali chaga hiyo uzwa.
Nani wewe?
Hapana afande, tunaongea tu.
Oh.
So, Madam Joy, I know it's none of my business, but just for the knowledge, ama kujaza kitabu, did you ever get to get the house girl you are looking for?
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor.
So the truth is you met in the parking ama kwa nini mlimet kwa parking ama oh, yeah, all ulikuwa umeitisha house girl lakini later mkameet kwa parking.
Ukweli. No, we didn't meet. Hapana, haiku happen kwa parking.
What is your first encounter?
Tulipatana kwa apartment.
What's your memory? Mlikutana wapi?
Alikuja kwa plot, alikuja kwa apartment yetu. Alikuwa anakujanga, so nilikuwa namuonanga.
Nakuuliza, do you know what is the meaning? Nimekuambia I like the college you went to. First encounter. Your first talk, you na yeye mmekutana and you talk to each other.
So as I was saying, anauzanga, ni supplier wa mayai na pia anauza vitu second hand. So actually ule aliniambia huyu ni business woman. Anafanya kazi ya kusupply mayai and also kuuza vitu za second hand. Hizo fridge, TV and all that.
Okay, and my question is answered.
Yes.
Okay, that's your first encounter.
Yes.
So,
Sasa ule alinipatanisha na yeye 'cause actually I needed a fridge.
and did you talk to her ama alikuwa kupa 411 yake?
So after ule ameniambia, so I told her naweza taka sasa kupatana na yeye, yeah.
Kumjua. Or maybe she could get some supply from her.
Yes. Yes.
Hey. So now you have a line of introduction. First encounter.
Yes.
No, first encounter is I met her, nilimwambia huyu rafiki yangu hivyo, akakuja akanipigia simu, ule mama ako area, hebu kuja umsalimie. Nikakuja kumsalimia ndio tukameet. When do you first talk to her?
When I needed a fridge.
Okay.
Yes.
So you've never talked to her before then?
Before then, no. So now she came to the apartment, nikaenda kwa jirani. That's why I met her na sasa tukaanza kuconverse.
Ulikuwa umemwambia jirani yako ataka fridge.
Yes.
Na ndio ukaambiwa atakuja, alafu ukaitwa ukaambiwa fridge ule mama yuko area.
Yes, Your Honor.
Okay. Akwambia uko na fridge. And you went and saw it.
Yes. I didn't see it, Your Honor.
What was the purpose of this fridge?
I needed that fridge for my mom back at home.
Oh, okay.
Actually, mimi siwezi tumia second hand. Personally, siwezi, but my mom needed a fridge. So nikaona
Oh, mom ndo anarushiwa za second hand.
we needed it urgently.
Lakini ingekuwa yako ingekuwa second hand.
Mine and me, I can't buy a second hand. But actually, she's the one who begged me.
Oh, Afande, what is this about second hand and Prados and things and okay, ingekuwa yako ungeitisha kutoka White House. Ehe, alafu
So she's the one who pleaded with me. Akaniambia ni mpromote kazi yake. So and me nikaona niko
Madam Veronica, you import second hand things ama how come you have a second hand fridge?
My Honor, hiyo fridge vile anasema ilikuwa kwanza ilikuwa yangu.
Yako ya nyumba yako.
Yangu ya nyumba. Ile nilikuwa nimenunua bei kali sana na nikaona kwa sababu nimeambiwa natafuta fridge na nilikuwa nikiexpect ingine ni bado nilikuwa nimeitisha. Nikaona wacha nimpatie hiyo.
Kwa hivyo sasa ulienda ukatoa vitu zako kwa fridge ukaweka kwa drawer ukampatia fridge sababu
Yes, nilikuwa nikiexpect ingine, so vile ilikuja ndio nikampatia ile nilikuwa nayo.
Your Honor, that answers my question. Hiyo fridge vile nililetewa ilikuwa inakaa tu vibaya kabisa.
lakini si ulichukua?
Lakini hakuniambia ilikuwa yake.
Order, ulichukua?
Yes, I'd taken it bila kuiona kwanza.
Uliona?
It was delivered to my place.
Before you could see it.
Yes, before I could see it.
You bought something you have not seen it.
Yes, Your Honor, I made that mistake.
How big is the fridge?
Yes.
How big is the fridge?
Even the freezer is not working. Yani, if you see that,
Hey.
How big?
Okay.
How big? How big?
I can't estimate the...
How big? Not how functional is, how big?
It has a fridge and a freezer. I can't estimate the...
Yeah, but how big? The size?
Maybe the size as big as her. Okay, for example, I'm just asking.
Yeah, as big as her.
Hey, obe.
Ah, wow.
Afande, afande, order, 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 order.
Hmm? Yeah, I knew. Hmm? Hmm?
Gaki gaki.
Afande, moto gani unataka kuwasha kwa koti?
No, no. You know,
Unasikia nimekuwa nikitemi maneno warudi chini tuweze kuongea na wewe unaanza kuseti moto.
Mheshimiwa,
just imagining the size of the fridge and yenye imetoka kwake maybe ni size yake.
So, madam, ulikuwa unauza fridge. Do you always sell fridge ama ni these are incident or coincident that she was looking for?
mimi huyu hata ni huruma nilimuonea kwa sababu hata
Tuache mambo ya huruma, ulikuwa unauza fridge. Uliuza fridge, uliuza.
nilikuwa nikiuza akaniambia hana hiyo pesa cash. So akaniambia nimpatie kwanza aende atest aangalie kama ni mzuri.
Kidogo kidogo ndiye anakuja kuanza kuniambia sijui oh, sijui nini. Eh? Na in fact, bwana mheshimiwa, ndio ilikuwa mzuri kabisa.
Wewe ukimpatia fridge, it was working. When you got the fridge, it was not working.
The freezer is not working.
He.
The freezer is not working.
Your Honor.
Had you seen the fridge prior to, before you bought it? Had you like assessed it?
No, I didn't see it, but she sent me a photo. Na kwa simu ilikuwa inakaa mpya.
Mheshimiwa, mheshimiwa,
Picha za tumia fridge yoyote, hata naweza enda kwa shupa ni kwa duka nipige picha na nikutumie.
I believed her because I was
Sasa
unawezaje nunua fridge naje kama nilikuwa nikikuletea mkebe ama jiko ya makaa, unaweza sema ati ni fridge?
fridge ni fridge, madam, madam, madam. Nimesikia unaitwa Nyakundi. Lakini Madam Nyakundi, yes. Fridge ni fridge. Mkisikizana na mtu fridge. As long si umesema atakuwa amelipa, alikupatia.
Fridge yangu ilikuwa in very good condition. Hata nilitoa vitu wakati ile nilitoa ile ingine mkubwa kidogo, kwa sababu sasa niliona hii nilikuwa nayo haitoshi.
Na sasa what the problem came about the payment.
Yes, Your Honor.
So let's now get there. Forget about everything else. You've taken all your time on the introduction in arguing on things of pride and Prados and this and that. Forget about that. Now let's think. The problem came into paying. What are the terms of payment?
So, Your Honor, yes, we agree that she's going to sell that fridge to me and I'm going to pay in monthly installments. Yes? I even have the contract here that we signed.
Okay. Okay.
Yes, Your Honor. I was to pay in monthly installments.
What is the total cost of the amount of 35,000?
35,000, Your Honor.
Was the total amount of cost of the fridge, yeah?
Yes, the total.
It must be a fairly big fridge, being a second hand at that fee. Okay, and you had not seen the fridge and you accepted to pay that money. Or the contract, did you sign the contract after you seen the fridge, or you tested the fridge, or was it before you saw the fridge?
So after I pay, okay, like we agreed that I'm going to take that fridge.
Okay, excuse me, Joy. Let's work. As I told you, like you went to college. If I ask you, did you agree the contract was written kabla uone fridge ama baada ushaona fridge?
Before.
Kwa hivyo vile mliongea akasema ako na fridge hata kabla uione mkaandikiana.
Yes, Your Honor. Aliniambia bado haijafika.
Ati bado haijafika.
Yes, she told me she imports.
Second hand.
Yes.
Kwa hivyo hakukuambia anakupatia yake.
Hapana, aliniambia lazima, so sikujua ni yake yake, ndio maana nasema if I knew singeichukua.
Na ulijuaje ni yake?
Mheshimiwa, huyu mtu ni confused, hata ajui vile anasema.
Ngoja, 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 ndakupa time yako.
So akaniambia I have to give a certain fee ndio fridge ikikuja nikae nikijua
Sasa hiyo anakuambia fridge iko on its way, inakuja.
ijafika. Yes, Your Honor. So me I saw, sorry?
And how much did you put down? How much did you put down as a deposit?
Nilipa 5.
5,000.
Yes.
Okay.
So akaniambia then ni tutamalizana fridge pia ikifika.
Fridge ikikuja.
Yes.
Okay. And there was no way like if you dispute the quality of the fridge or the function of this fridge, unaweza kata fee ama anything.
No.
Where you accepted you're going to pay the 35,000
In 6 months, Your Honor.
in 6 months.
Yes.
Na mkakubaliana hautataka kuona fridge ni mbaya, ni mbovu ama iko sawa, bora wewe bora upate fridge.
No, I believed she was going to sell, yeah.
Oh, you trusted. Okay. Okay. Madam Nyakundi, no, wacha nikupe time. Oh, and you, what do you say to that? Hebu naona unapinga.
Mimi hata nashangaa vile ako tu amechanganyikiwa, hata maisha yake imechanganyikiwa hivyo, kwa sababu hata hajanipatia hata shilingi hata moja. Anaenda kungojea pesa sponsors ndiye akuja nilipe, ama anangojea kwenda kushinda kuangalia mabwana za wenyewe hivi juu chini juu chini, kama ambulance ndio anashinda kumulika mulika hivi, anafanya fanya hivi macho akiangalia wanaume wenyewe, ndio nangoja kuja kunilipa.
Madam Nyakundi.
Sasa ambulance inatokea wapi hapa swali?
Naona hata afande amekosa kujua hiyo.
Yeah, jamani.
Mimi nimekuuliza tu fridge mliagana vipi? Ama ilikuwa inaletwa na ambulance, hiyo ungetuambia.
Yeah.
Fridge mlisikizana vipi? Alikuwa ashaona fridge ndio mkaandikiana, mlisikizana vipi from you? I was about to say from the horse's mouth, but from a Kisii mouth. Go ahead.
Mimi nilimpatia fridge, sikuwa na shida ya pesa sana, so nilimpatia Kwa sababu nilikuwa nimeambiwa na huyo rafiki yangu ati atanilipa. Lakini sikujua ati yeye hata sijui niseme nini mheshimiwa, kwa sababu vile anasema hapa anashinda kudanganya. Anasema ati alinipatia 5000. Hiyo 5000 tuliandikiana na wapi?
Let's see the content.
So, yeah.
Na hiyo fridge yangu inakaa 5000. Mimi sitaki hiyo mambo ya makaratasi.
Personal agreement of payment. Topic ni fridge. Jackie Joy. Anunua second hand fridge from one Veronica Nyakundi. Akaweka a deposit of 5,000 and it was to be paid monthly. Na nini in 6 months.
Naona hata yeye mwenyewe alisign up.
Hiyo aliforge signature.
Afande, niondoke hapo kufanya kazi?
Nakukumbusha tu kama hujaona sign. Unajua anakana lakini we have the, you know.
Hiyo sio si mimi, si signature yangu hiyo, kama hata mimi hata sijui.
Please show her this. Let her tell us whether she's got any understanding.
Yeah, so Miss Nyakundi, hii ni signature yako. Hii ni jina yako ama hii si jina yako? Ukasign hapa mbele, si ndio?
Hiyo unless nilisaini kwa ndoto kwa sababu
Utaendelea hata hapa bado unaota.
Hata hapo utaota. Hapa wewe endelea kuota, tuko tu sawa.
mheshimiwa, mimi naona hii mambo ya makaratasi.
But you see something you've owned here, liability or anything after the dini, it's in your custody, it's up to you. So nasikia unasema freezer iko inafanya kazi, I think hapo ulijifunga kusema ati anything that is not working and any that is a fault after the delivery of the fridge,
Your Honor, I have no problem with that. I'll fix it.
or you'll fix it.
I'll fix it.
Oh.
So, and this is how long ago?
Like, it's just 1 month. I've just paid one.
Or you just paid the 5,000, you haven't put down anything else?
Yes. Yes, Your Honor.
Okay. Oh, okay. There's something that was not, it's not part of this case, but I keep hearing her bring up something to do with the husband and sponsors. Kwani urembo yako unaitumia kama weapon in the neighborhood?
Your Honor, this woman is jealous. I can never want her husband.
Ha, Mr. Nyakundi.
Yes, he's too old.
Okay. Wa.
Ngoja, ngoja, mama, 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 ngoja, ngoja, ngoja.
Wa.
Ni Madam Veronica, unajua hiyo ni maoni yake.
Amechokoza nyuki.
Hiyo ni maoni yake. Mzee anasema mzee wako amechapa. So. Hiyo ni maoni yake. Na, it's valid to her.
Unaongeza vibaya.
So she, and why the insecurity? Have you been having any issues in the estate?
No, I'm not the one with the insecurities.
Within, have you met the husband?
She has the insecurities. Yes.
Oh, so you know the husband?
Oh.
Yes, we meet.
Yes, husband
We meet.
Wow.
snatchers.
Wow.
Goja, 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 madam, wacha tusikie kutoka kwake. Ati, so you've met the husband?
Yes, I know the husband.
Once, severally?
No, we tunapatananga.
Ha.
Oh, eh.
I
Just relax.
Order, order. Hii hapana klabu ianze kugonga gonga meza hivyo.
Just cool, just relax, relax.
Ha.
Eh?
Yes, atulie.
mean, we are neighbors. Tuna like njia anatumia ndio pia mimi natumia.
Na masaa mnatumia ndio anatumia.
Do you get it? Eh?
Eh.
Not actually that, but hiyo siku kuna siku tulipatana na yeye and akanisalimia.
Ndio nimekuuliza mmekutana. Oh, eh?
Akanisalimia nikasalimika. Actually after sasa tumejuana na yeye nikajua bwanake.
And that is after the fridge ama before the fridge?
Before, as in after. After sasa tume
No, no, no. Just keep it real.
after.
It's okay, it's okay. Keep it real. Hata ukiongea ukweli uko kortini. Kumbuka uko, eh?
After the fridge. Juu sasa tulianza kuongea na yeye time ya fridge. So ni after.
And in 1 month mmepata kujuana. Have you met the husband? Like,
I don't know him on a personal level.
okay.
Yeah. Salamu peke yake.
Or have you ever visited each other?
No.
She's never come to your house.
Yeye amekuja kwangu, nimeenda kwake.
Ambia koti ukweli.
But si ati ninaenda kwa bwana yake, ah ah.
Ah, ah, siongee hiyo, mimi nimekuuliza kwake, sikusema kwa bwanake.
Kwake naendanga.
Oh, okay. About how many?
No, okay, niliwahi enda once.
Okay.
Yes.
As a friend.
Yes.
Because I can see the only payment you've ever done is the 5,000 which you paid mkisign contract.
Yes, Your Honor.
Na kwake ulikuwa umeenda kufanya nini? Sorry to ask. I don't think you're personal friends. That's why I ask.
So after tumeagree tunauziana fridge and all that, I now had to go. Tushakuwa like friends. Okay, not really friends, but sasa tulikuwa tushaanza kujuana.
Madam, it looks like you dispute that. Tafadhali eleza koti. What do you wish to say?
Mimi mheshimiwa, kama ningejua huyu mwanamke anatumia hiyo njia ya kunitafutia ati nimuuzie fridge ndiye akuje aanze kuangalia mume wangu, mimi akisingemuuzia, kwa sababu anachungulia mzee wangu, anakuja anaanza kumsmailisha mume wangu, humpati ng'o.
Your Honor, I can't do this anymore. All I need is for this woman to return my things. She took my car.
She took your car
Yes, she took my car and my other household items.
because of a fridge.
Yes, because of a fridge. She even sent some goons to come and attack me. And before I noticed,
Madam Veronica, how long have you been married?
For more than 30 years. Na mimi mheshimiwa,
And you still have insecurities with your husband. Wewe ni mke wa kwanza, wa pili, ama you're the only wife
mimi ndio mke wa kwanza ule tulienda tukafanya harusi kwa kanisa.
kwa kanisa? Na hana mke mwingine?
Hana mke mwingine.
yes, kwa understanding yake huyu.
Lakini unajua
Hmm?
Hiyo labda ni kwa understanding yake.
No, it's because no, I just want to understand mtu mwana this time, hii muda wote, what is all this insecurity?
lakini mbona huyu anakuja kuanza kumchekesha na kumuonesha meno sijui ana
Sasa unataka watu wavae mask wakiona bwanako?
Hapana, sio mume wangu. Hapana, huyo nimekataa. Hiyo
Your Honor, she needs to stop imposing her insecurities on me. Ukisikia bwana mwenye anaongelewa, sisemi kwa ubaya, but ule bwana huku so ugly.
Mr. Nyakundi.
Order, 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 order.
Hey.
We don't talk like that in court. Please. We might make some silly jokes here and there, but we don't go that way.
Hey, hey.
It's okay that you don't have interest with the. Is she ever say anything about you trying to hit on her husband? Kama mko huko nje ama hiyo issue umeisikilia hapa?
Hajawahi, ninaisikia, although kuna that time nilipatana na bwanake akanisalimia. I think bwanake alimwambia I met with blah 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 and akanisalimia, so that maybe hiyo time ndio inafanya anakuwa
Kwani bwana alisema amekutana na nani?
Mimi my honor, wacha nikwambie. Huyu mwanamke
Ah, bwana alikwambia amekutana na nani?
mimi vile nimeanza kuangalia naona hapana.
Order, order. Mara kwa hii koti leo kuna nini?
Hapana.
Wauliza mtu swali.
Bwana alisemaje kumuhusu jamani?
sema tu alisema tumepatana and he said hi.
No, why do I have a feeling alisema I met our beautiful neighbor?
Mbona kila saa na kitu tukianza kuongea nasikia anataja jina yako. Ati kila kitu tukiongea anasema kama fulani.
Ala. Ala.
So
Kwa hivyo mzee ndio anauliza.
Mimi my honor, acha nikwambie. Huyu hapa mwanamke, sijui nimuite nani.
Lakini now, wait a minute. What about if you, I think this one you should sort from home. Ako bwanako ako na crush na yeye ama anything. I don't know, I don't know, I don't know. Please don't take me from what you hear. Just take me from a more intelligent angle.
But mwambie akae mbali na bwana yangu. Mimi bwana yangu ni wangu, mimi bwana yangu ni wangu peke yangu.
Ambia bwanako akae mbali na yeye. Wewe ambia bwanako akae mbali na yeye. Si unasikia bwanako ndio alisijui mliongea ni yeye alisalimia butu bwanako kama jirani.
Mimi huyo ni wangu na sishei na mtu. Mine na mine forever. Hakuna kushare.
I have a suggestion. Can I tell you something you do? Do this, eh? Eh? You hear me?
Yes.
Sio mwanaume aongea juu yake, wamwita bwanako. From what I look at, from what I hear is like he could be in his 50s and you still have so much insecurity.
Ndio. Bwana Nyakundi, my own.
Ndio nataka kuambia afanye hivi. Neno badilisha we capsules ummeze. Mwanadamu mzima mchunga nini yoyote? Sababu hata ukikwambia mweke kwa mfuko ataguzana na mapeni na mapesa huko, utasema he's cheating with the money. So I just think you should swallow him and akae ndani yako because it's impossible. It's just not right for anybody out there trying to be so insecure. So insecure. It's okay. Love is insecure. For sure, there's an extent of possessiveness and how you see people deal. But sometimes it's about Your partner, what is he up to? Because hata akimkataza huyu, if at all he's looking for a yellow yellow, bado atajipanga na mwingine. So it's you to talk with your husband, tame that side of him.
Unaona hata hiyo yellow yellow umetaja, pasta wangu alikuwa ameona hiyo kwa maono na akaniambia kuna yellow yellow fulani hapa inapitanga hapa.
Achi, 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 achi. Pastor aliota.
Nikajaribu kuangalia, nikaangalia, nikaona oh, yellow yellow, kumbe ni huyu mwanamke.
Kwa hivyo pastor aliota na ukaona ni huyu.
Pasta aliota na nikarudi nikaona kumbe ilikuwa yeye.
Na pastor amekwambia ni yeye ama pastor aliota tu?
Pasta alikuwa ameshaona hiyo kwa maono, na pasta wangu mimi namwamini sana. Ile kitu ananiambia ni ukweli.
Ni wa Seventh Day ama ni wa dini gani? Ni unaenda kanisa wapi?
Mimi naenda kanisa ya Kavonokio huko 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 Kisii huko karibu na ile ya Wakisii huko.
Okay, sawa sawa. Ni sawa tu, tushaelewa. You need not to explain more.
Hiyo lazima pastor wote.
Anyway, you people wasted much of your time arguing on very basic things, just the introduction. And I've considered this. I can see the agreement is here. Okay? The agreement is here. Your insecurities utadeal nazo mwenyewe. Talk to your husband. That is nothing to do with her and nothing to do with this court. Akuwa there is that much insecurity and you wish to align a few things, maybe you can go for counseling where maybe you might gain trust ama bwanako akwambie why he does what he does. Away from that, mi naona kuna contract hapa, it's not breached. Although I see you are due to pay the next package of another 5,000. Ye mwenyewe alikubali alipe 5, alafu the remaining 30 was to be paid in 6 months, which of which order you giving me a police mark, which I think if simple mathematics itakuwa divided by 6, well, 6 and it comes by 30 comes to 5. So Miss sijaona contract imekuwa breached hapa. I think it's you who should be facing serious charges. Haukustaki kesi kwa civil case, mtu amekataa na mali yako, upewe auctioneer amwandikie letter of distress, akimwandikia why and the reasons why mali yake would be attached to any holding. And you even took things of great value, gari na other things. So it's the order of this court that umrudishie kila kitu ambacho ni chake. Order. And I'm not arguing, I don't want to hear any more sounds or sauti kutoka kwa mtu wote. No more voices. I think I've gone through what is here and I've listened to you people. Your insecurities, as I said, is none of my business. And to anybody out there with insecurities, ajipange. Mambo ya kuenda kwa mtu ati sababu alichukua phone yako unaenda kuchukua laptop yake, please, it doesn't work that way. Once vitu zingine you just have to follow the law because we try to avoid bigger problems. Je, ungeenda kwake akutolea bunduki akufyatulia akuite mwizi ama aende polisi ashtaki ameibiwa? Please don't go touching people's things. Fuata system, fuata sheria, kuna vile imejipanga. So umrudishie gari yake na kila kitu, pesa yako inalipwa in installments as agreed. Change of contract, if at all she might accept, akurudishie pesa yako, mrudishie fridge, sababu I can see there's a bit of bad blood. It's you to see into that. You might need kuenda kufanya hiyo, na ikiwa mnafanya hivyo mpitie kwa chief, si on your own. Away from that, I think I have very little judgment to do here. Hii kesi ilikuwa ishajipanga kutoka kwanza. And next time people come to court, please come with evidence and not only evidence. Mkuje na kesi. Ukiulizwa swali, jibu precisely. Hapana fanya story, unaulizwa vitu, you're all talking Prados and all that, and 35,000 is something mnaandikiana, mnalipa in installments. Come on. What is it?
Mheshimiwa.
Thank you. This court is adjourned.
And all rise.
Hii kesi haijakesiwa vizuri. Wewe tutakutana.